Very, very excited today. Why? Because the testimony, okay, this time round, utaweza kuona how God changes people. And so many of you wamekuwa wakituma jumbe wakitaka sana turudie ushuhuda ambao tuliufanya miaka 6 iliyopita, because it was back in 2016. And maybe you're asking yourself, kwani ulikuwa ni ushuhuda wa aina gani? Now, katika mwaka wa 2016 tuliwahi kuwa na mgeni wakati ambapo tulikuwa ndani ya jamvi la MBCI ambaye alikuwa anafahamika kama Rebecca Ndinda. Wewe ambaye kwa njia moja au nyingine you are doing things and you know whatever it is that you are doing is not right, it is not too late. The moment you decide to change your life and give your life to Christ, it is not too late. Because katika the first part ya ushuhuda huu na the second part, you will see how she got into things, but how God turned her life around. It is only the hand of God that intervened. Si mwanadamu kabisa, si mahakama, si polisi, ni Mungu. 1995, where were you? Katika mwaka 1995 ndivyo mtumishi wa Mungu Rebecca, wakati huo hakuwa mtumishi wa Mungu, she came to Nairobi. Na alikuja katika mji wa Nairobi looking for greener pastures. Then around 1997, things took a different turn. And what followed is just shocking, but also the hand of God is very, very evident. Kwa hiyo, tega sikio lako, whatever it is that you're doing right now, wacha. Wewe sikiliza huu ushuhuda and you will see the power of God when he has decided to change your life.
Yes.
Hata wacha kusalimia tena.
Wow. Thank you so much, Mr. Kamiti.
6 good years.
Yes.
Because I remember, if you remember when we came for that shoot, Nairobi, Uhuru Park, I was young.
Yeah. True, true.
Na the fact that after kipindi chote hicho, even during COVID, nimekuwa nikikutafuta na Mungu amekulinda, amekuhifadhi na tunaonana tena.
Yes.
Is that not a miracle?
Huo ni muujiza wake Mungu kabisa.
Si ni muujiza wa Mungu? So we are very happy to have you. And I know ya kwamba katika these two episodes ambazo tutakuwa nazo juma hili na juma ambalo linakuja, mtazamaji ataweza kuona mkono wa Mungu ulivyo.
Ndio.
So utakuja Nairobi kutoka wapi?
Ndio. Nimetoka nyumbani sehemu ni za Makueni County, wilaya ya County ya Makueni.
Makueni County. Yes.
Huko ndiko nimezaliwa.
Aha.
Ndio.
So na umekuja Nairobi kutafuta kazi. Roughly how old were you kama unaweza kumbuka?
Nilipoingia mjini wa Nairobi nilikuwa na miaka 23. Ndio nilikuja nikaingia kutafuta kazi.
Aha.
Kwa hivyo nilipoingia mjini nikafanya kazi muda si muda, vibarua, baadaye nikaanza biashara zangu.
Ala, ehe.
Kifikia mwaka 1997 nilikuwa tayari nimeanza biashara yangu.
Sasa ni biashara gani?
Maanake sikupenda sana kuajiriwa.
So utafanya biashara gani?
Nikaanza biashara ya kuuza manguo, viatu, ninaenda Gikomba, ninaanza kuzungusha masoko si masoko.
Ehe. Yes.
Nikawa kabisa kabisa niko mahali pale Kawangware sokoni, hapo ndipo nilikuwa nimeweka kibanda yangu ya kuuzia manguo.
Yeah.
Ndio.
Those were the days. And by that time you are not married.
Yes. I'm telling you, sikuwa nimeolewa jamani.
Ehe. Yeah.
Nilikuwa sasa hapa najikakamua vilivyo jamani, nione kama nitaweza kufanya biashara yangu nipate hela zangu nikiwa sijaajiliwa.
Yeah.
Maanake tumaini ya moyo wangu sikupenda kuajiliwa sana.
Why?
Nilikuwa ninaona katika kuajiliwa kuna ile masharti, penginepo wakati mwingineo unafuatiliwa, you do your best, they cannot appreciate you.
Yes. Yes. Aha.
So mambo kama hayo nikaona heri nifanye biashara zangu.
Yeah.
Nikaona hiyo ndio inaweza kuwa bora zaidi.
Sasa ukafanya biashara, ukauza viatu, ukafanya nini? And biashara ilikuwa inafanya vizuri wakati huo.
Biashara wakati huu ilikuwa inafanya vizuri, manake ulikuwa unaingia Gikomba unaweza pata nguo kwa shilingi 5, unaenda unauza ya shilingi 40 ama 50, kiatu unauziwa na shilingi 15 ama 20, unaenda unauza na 100.
And back then that was a lot of money.
Oh, of course, Kamiti.
Siku hizi 100, hata wacha 100. Siku hizi thao, hata mtu akikupea thao, it's good.
Yes.
But hata ukiingia kwa duka, ile shopping unaweza fanya ni kidogo sana. I think gharama ya maisha pia imepanda sana. Now, umekuja Nairobi as a business Lady kutafuta greener pastures, okay? And then you start doing your things na nini, biashara inafanyika, then raya, Merry Christmas, woo! 1996 tumekwenda tumeruka mwaka 1997, mambo yakabadilika. Mtumishi, ati nini?
Ndio. Jambo ambalo nataka kusema na kuizungumzia kabisa undani. Katika hali ya kutafuta kuna changamoto nyingi sana.
Yeah.
Kutafuta kuna changamoto la kwanza, kama wewe ni mwanabiashara, leo biashara inaweza kuwa bora, kesho ikawa imeshuka.
Yes.
Unaweza pata mapato leo, kesho ukakosa.
Yeah.
Wiki mzima ukaona kumebadilika soko hii. Na katika hali kama hizo, wakati mwingineo unatafuta jinsi vile unaweza ukajiinua ukapanuka. Na hapo ndipo unakuja unaanza kuingiana na watu wanajua kutafuta.
Wajanja wa mjini.
Na kuambia jamani, kama hao. Wapata jamani, wale wako mjini, wamekaa mjini, wanajua mambo ya kutafuta ipasavyo.
Ulikutana na wao? Yeah.
Anakuambia jamani, kama ni hivi tutakuonyesha jinsi ya kutafuta. Basi mwaka wa 1997 nikajiunga na kikundi moja pale sokoni, ndipo tulianza katika kubadilishiana mazungumzo ya hali ya jinsi vile mtu anaweza akanawiri, jinsi vile unaweza ukafanya biashara, wakati mwingine kama iko chini, jinsi vile ambavyo unaweza kuendesha.
Yes, yes. Yeah.
Na nikaanza mawazo kibiashara.
Oh, kwa hivyo mnabadilishana mawazo kibiashara. Period. Aha.
Sasa baada ya hapo nikawa tumeingiana na marafiki, wakaniambia wakati mwingine po hata kama tuna kazi kama hizi, kuna kazi zaidi ya hilo.
Msichana wa Makueni sasa ni kuchanuliwa.
Nakwambia. Na saa hiyo jamani, usiseme jamani.
Nairobi na wenyewe wanasema.
Haya basi nikawauliza kazi gani? Maanake jambo la kwanza nikiingia mjini nilikuwa na mtazamo, jambo la kwanza ya vision ama maono ya kule nimetoka.
Yeah. Yeah.
Niko na ndoto ya kuachieve my life. So wakati huo nikawa katika shughuli za hapa si pale. Jambo la kwanza babangu aliaga, tukabaki na mama.
Yeah.
Kwa hivyo watoto 6.
Ameaga ukiwa Nairobi ama ukiwa Makueni kule?
Nikiwa mdogo mwaka 82.
Ah. Ooh. 1982. I was not even born by then.
Yes.
Yeah, mimi nimekuja kuzaliwa 1980.
Yes, I'm telling you.
I'll tell you some other time.
Oh, ha, ha, ha. Sasa baada ya hapo mamangu mzazi ni mlemavu.
Yeah. Oh yeah.
Ni ndisa. Sasa akiwa mlemavu aweze katafuta kibarua, akalea wale watoto, nikaona shida na matatizo.
Yeah.
Kaingia mjini nikiwa sitaki kujua kuna dada zangu wakubwa ama wadogo, lakini kile ninachotazamia ni kuwa na maono ya kubadilisha pale nyumbani.
Yeah, yeah.
So nilipoingiana na vikundi mwaka wa 1997, tukaanza katika hali ya kutafuta zaidi ya kutafuta biashara. Nikisema hivyo nasema nini ama namaanisha nini? Namaanisha tukaanza kuwa tunajua ya kwamba kama uko na kitu yako mzuri naweza kukuwekea vizuri zaidi.
Kama mimi nakaa ni kama sijielewi, unaweza nichanua.
Ndio hiyo. Naweza kukuwekea vitu vizuri. Maanake wakati mwingine hamjui kuweka vitu.
Ehe.
Mnahitaji watu wa kuwawekea vizuri.
Ehe.
Hiyo ni kusema ya kwamba nikaanza katika hali ya kuingia na geni ya wizi.
Umeanza kumea mikono mirefu na ulitoka Makueni na mikono mifupi.
Na kuambia, I'm telling you, hiyo sasa ndio tatizo. Lakini haikuwa tatizo, ilikuwa hali ya kutafuta Kamiti.
Na sasa hiyo unajua umeanza kuingia kwa mtego ama tu you are just
Hamna mtego, manake najua ni kutafuta, mradi ni kuache hai, lakini nimepata kile ninachohitaji.
guy. Ehe.
Sasa ikawa tena nyumbani nikaanza vizuri ujenzi, kujengea mama.
Makueni kule.
Kabisa. Kila weekend nasafiri nyumbani, narudi siku ile ile.
Oh.
Mama hajui chochote.
She's very innocent.
Ndio.
Anakuombea mtoto wangu, Mungu akulinde. Ehe.
Sasa baada ya hapo nikaachana na hiyo geni, nikaingia na geni ambayo ime advance. Unajua inaendaga na level.
Level 1, level 2.
Ndio. Sasa kuingia kuachana nao ni wale nikipata vizuri, kama ni kitu ambacho ninaona kina dhamana, ninakuwekea vizuri. Nikaona hiyo haitoshi. Kile ninachohitaji ni nini? Hela. Pesa jamani. Mara nyingi uingia mjini ukihitaji nini? Pesa.
Hii group ya kwanza kwanza ilikuwa mnawekeana nini vizuri?
Ehe. Hii group ya kwanza ni ile nije tupate pesa yako umeweka, tutakuwekea vizuri.
Yes.
Lakini si ile pesa ya maana sana.
Mhm.
Aha.
Kama ni tuseme ni TV yako umewaka vibaya na kuwekea vizuri.
Yeah.
Vitu kama hizo ndogo ndogo, lakini sasa unajua hapo nimeanza.
Yeah. Yes.
Nakumbuka kuna siku moja, nafikiri huo ilikuwa karibu mwezi wa 10. Nikafikiria nikaona mamangu ana redio. Zile za kitambo zinaitwa Philip. Zilikuwa za mbao.
Yeah.
Na zingine zilikuwa zinaitwa Sanyo. Aha. Nikaangalia jinsi vile ambavyo anateseka pale nyumbani kununua betri, wakati mwingine mapato hayapo. Nikaangalia mmoja alikuwa jirani ameweka betri kama tatu zile mabetri, unaelewa. Nikaenda nikanyanyua moja iliyokuwa kubwa. Maanake aliniambia, njoo unisaidie kuhama, nikajua tutahama pamoja. Nikanyanyua moja, nikaficha. Sasa katika ile hali ya kuhama unajua hujui ni kitu gani umepoteza ama ni gani haujapoteza.
Yeah, kunakuwa na shughuli nyingi sana.
Wakati wa kupanga vitu ndio utajua kuna kitu hakipo.
Aha.
So ilikuwa jioni. Hiyo asubuhi yake nikaamka mapema saa 12 nikasafirisha mpaka nyumbani. Kaambia mama nimekuletea.
Oh my God. Na unamwambia nimekununulia.
Ndio.
Asante sana mwanangu we.
Aha. Nikamwambia utakuwa na shida tena ya kusumbukana na hii redio. Una connect hapo, unasikiza nikupeleka charging.
Oh my God.
Wow. Sasa safari ikaanza hapo kabisa.
So hii gengi ya pili nayo sasa?
Ya pili tulipoingiana ni geni ambayo ina mafunzo
Ina utaalamu.
na utaalamu.
Inajielewa.
Hauwezi ukaingia pale kama haujapata mafundisho. Mafundisho ni ya kwamba ukipatikana unakufa peke yako. Maanake ulipatikana peke yako. Hiyo geni ya pili ilikuwa na mafundisho ya kwamba si pesa kidogo kidogo.
Ah, hizi mia mia hizi.
Zile mnapeleka katika benki tunawachukulia, tunawawekea vizuri badala ya kuweka pale.
Yeah.
Maanake sina mahitaji.
Na ulijua that from the word go wakati ambapo ulikuwa unajiunga na wao?
Nilipojiunga na wao nilikuwa najua, maanake katika kikosi kidogo unapata kuna wengineo walihitimu kutoka pale.
So unaingia ukijua hapa ni hatari, naingia ndani yake, na sheria ni kwamba ukipatikana kufa peke yako.
Ndio. Ndio hiyo. Sasa baada ya hapo kujiunga na hiyo geni ni ile ambayo tunatumia bunduki ambazo ni silaha, risasi, kuosha, unajua kuzipanga vizuri, kutumia pistol. Lazima uwe na yule amekufundisha jinsi ya kuweka zile risasi.
Na maadhi mashamba anaomba tu mtoto wangu.
Lazima. Hey jamani, anajua mtoto mzuri ni yule wangu jamani. Mtoto anayempenda kuliko watoto wote. Mtoto anayejali mama, mtoto anayeshughulikia mama.
Aha.
Basi kuingia katika hiyo geni, hamuwezi mkaenda kazi kama hamjakaa chini mkawa na mpangilio mzuri wa kazi. Jinsi vile ambavyo unasikia ya kwamba mnakaa chini mkiwa na mpango wa kazi fulani, mnaweka ratiba chini. Hilo hamungeweza kwenda kazi pasipo hilo. Lazima mngekaa chini muwe na ratiba, mjue ni nani atakuwa amewekwa katika kusimama pale pembeni kungojea. Kuna wale wataingia ndani, kuna wale watatangulia kulingana na spidi ya kile ambacho mmefanyia mahesabu. Kwa dakika 5 inatosha kuchukua mali iliyo benki na mkaondoka. Dakika 5.
My God.
Kwa sababu mchoro mnapochora imetosha.
Wewe kwa hizi manini zote utawekwa pande gani?
Hizi zote mimi nitatangulia, nitakuja nisemezane nanyi.
Oh, sasa tuseme niko kwenye ehe.
Introduction pale, oh jamani, hii na hii nilikuwa nataka. Ni hali ya kuwasubaisha kwanza.
Na sasa hiyo umevalia kama mteja.
Niko vizuri, msafi, nimeng'ara.
Very beautiful young girl.
I'm telling, tena msafi, nilikuwa nimeumbwa nikaumbika, nilikuwa zaidi ya vile.
Yeah.
Sasa hivi niko mzee jamani Kamiti. Aha. Sasa katika hiyo unapata ya kwamba
Mwathani. Ehe.
itakuwa ile geni yenu na kazi imeiva. Wakiingia wataingia na kupora, kuna yule anaondoka na pesa na tunajua ni hela kiasi gani. Hamna wakati tunakuja kuchukua kama hatujajua ni kiasi gani.
Kai.
Kama ni milioni kadhaa tunajua ni kwa sababu mpango hauwezi ukaifana kama hakuna yule amepanga kiwandani.
You will know. Kai. Hey, inside thing.
Ndio.
Wow.
Kwa hiyo ametujulisha ni kiasi gani. Tumezunguka sehemu nyingi naweza sema, ambazo zinginezo sitataja kwa sasa hivi, lakini tulikuwa kazi tunafanya.
Yeah, please don't. Yeah.
Mwaka wa 1998 Nafikiria kuna wale mlisikia hiyo ilitangazwa, ili hea ikawekwa katika mitandao, katika Embakasi, ambazo wengine walishikwa pande ya Kayole na ndege, lakini pesa haikushikwa.
That was KBC back then.
Mara nyingi mnasikia wenye walifanya kile kitendo wachache walikamatwa, lakini hamna siku mkasikia pesa imekamatwa.
Na hii do mkipata, hakuna ile kusema "Now I think I'm good, let me just move on with my life," and hii pesa mnapeleka wapi?
Wacha nikwambie jambo moja Kamiti.
Hii pesa inaenda wapi?
Jambo moja nataka uelewe ndilo hili. Ile mali umepata pasipo kuchoka utaitumia vibaya.
Yes. Hujatolea jasho.
Maanake wewe mwenyewe hujatolea jasho.
Yes. Hujui imetoka wapi.
Ehe. Haujui huyo mtu amejinyima kiasi gani. Lakini ile umetolea jasho utaitumia kwa utaratibu.
Yeah. Sasa ilikuwa tu ni raha tu.
Hiyo ni raha jamani. Wanunua hiki, waenda waweka pale, wabadilisha haya makao, na ujue kabisa kabisa hakuna gaidi ukaa chumba mahali pamoja kwa mwezi mzima.
Never.
Wiki hili unampata yuko katika pande ya Huruma, wiki nyingine yako Kiambu, wiki mwingine yako Kitengela, baadaye utampata penginepo ameelekea Komarock, hivyo hivyo. Ana manyumba kila mahali.
Kuconfuse raia.
Nakuambia kabisa.
Wow. So hizi pesa hata mkichukua kiasi gani haziwasaidii tena, kesho mna tamaa nyingine ya kuendea zingine.
Kesho unapata kuna mipangilio bado, kuna kazi nyingine. Kazi hiyo, kazi ni kama ile kazi unaamkia asubuhi, unajua ya kwamba umepewa kazi na kampuni fulani. Hiyo contract unafanya ikiisha utasikia nyingine imetokea.
Now, hawa wa 1998 wakati ambapo wamekamatwa, huu utafikiria like, "I think it's time I quit this thing, niachane na hayo mambo, nibadilishe maisha yangu," kwa sababu walivyokamatwa kweni za mwizi ni ngapi? Si ni 40? Si hata yako 40 itafika.
Siku za mwezi ni 40.
Hilo wazo halikukujii?
Tulikuwa tunajua obvious utaachiliwa. Pesa inasema, pesa inaongea. Ukiwa na pesa katika nchi yetu jamani, itafanya mambo mengineyo ambayo huwezi ukafikiria.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo wakati au ile wazo alipo, kwa sababu gani? Wewe umeangukiwa na hiyo noma, basi tunajua umeangukiwa, tunatafuta jinsi vile ya kukuondosha katika hiyo noma, katika pilika za hapa si pale. Jambo la pili, ukiangukiwa na noma, kuna jinsi vile tungejua ya kwamba tutakuondosha, manake pesa iko kamatwa, wewe ndiwe umeshikwa.
Kwa hivyo you'll just find a way ya kuhakikisha kwamba huyu mtu ameachiliwa.
Yeah. Na anaachiliwa.
Katika hizi harakati zote hakuna wale ambao wanapoteza maisha, kwa sababu pia risasi ziko, bunduki ziko.
Hiyo wakati nataka kusema hivi, nyakati hizo mara nyingi wagaidi hawakuwa wanauliwa ovyo ovyo, kwa sababu mara nyingi walikuwa wanaachiliwa. Mara nyingi wanaachiliwa, na wakiachiliwa unapata ya kwamba wanarudi katika ile kazi, maanake ile geni haijaondolewa.
Yeah.
Na jambo ya pili ambayo nataka Kamiti uelewe, ili jambo linapoingia ndani yako ni kama yule mtu amedungwa shindano, unasikia iko ndani ya damu ya amani, haiwezi ikatoka.
Yes, please. Yeah.
Kila siku kilala, yes, you are addicted with that spirit.
Unapata ni kama uraibu, addiction.
Na hiyo roho wakati inakusukumia, hata wakati unasema hey, tutatulia, tutakula fago kwa muda na muda si muda, kasi inakuja, kasi ikija basi utakosa kwenda.
Did you ever encounter moja that was very deadly yenye uliona ni Mungu tu ulinusurika kwa tundu la sindano?
Katika mwaka wa 1998 mwezi wa 7 kuna tulienda kasi pande ya kahawa sukari, na hiyo kasi haikufaulu. Mshaona mwenye alitangulia kuingia kule ndani kwa chumba, pesa ndio zilikuwa, badala kuwasubaisha akaenda story. Mko nje mnasubiri, mnangojea usiku. Mnapongojea baadaye kufuatilia, mkifika pale hako story ni kama alikamatwa tu akakaa, ako sawa, mlienda kasi. Baada ya hapo mwenye tulimtuma pia kumfuata ndani alienda akapata kwa story, ikawa ni kama salamu, ni kama alikuwa pia wamepigiana, wamekuja kutafutana, alikuwa anajua kama ataenda huko, basi wakaondoka. Hiyo kazi hatukufanya. Tulipotoka huko tulitoka na ile, mara nyingi huwa ni lazima uwe na machungu, kwa sababu hiyo kazi haijafaulu na wewe ndio umeuzisha.
Hasira. Na unajua nani Ehe.
Sasa wewe ni lazima tuangalie. Ikawa tulikuwa ingine ya kuelekea Kerugoya. Kesho yake katika saa 10 ya usubuhi tulikuwa tufike Kerugoya. Kile walichofanya, mimi niliachwa na kuna mwenzangu mwingine aliachwa na mwingine, wakajitoa.
Asubuhi sana kabla ya saa 10.
So umeacha watu wangapi? Watatu?
Watatu. Walioondoka majamaa wakafika ndio kule.
How many were they?
Walikuwa 6.
Wa? Aha.
Kufika Kerugoya wakaingia wakafaulu kazi. Pesa wakachukua. Muda si muda, ikifika saa 8 ya mchana pale Nairobi bus station walikamatwa, ndio wamefika kutoka Kerugoya. Risasi sikalia, wakamiminiwa wote wakafa.
Na mizigo yao,
kila kitu.
Mtakuja kujua aje?
Tulijua ni kwa sababu ilirudi ikatangazwa. Ikitangazwa Unajua ni majambazi.
Majambazi. Ujambazi.
Na unasikia ya kwamba hawawezi kuwa walikuwa peke yao, kuna wengineo.
Aha.
Lakini lazima sasa unaposikia hivyo unajificha.
So walisprayiwa bullets.
Ndio.
And all of them died.
Oh, kabisa.
So kile ambacho kilikunusuru wakati ule ni the fact that hukuenda. Probably kama ulienda hungekuwa hapa.
Sikuenda kazi. Singekuwa sasa hivi hapa. Na ndio maanake husema mara nyingi Mungu alinipenda hata kabla sijajua ya kwamba amenipenda.
Alikupenda tu.
Alinipenda kabisa.
Na utakuja kushikwa after how long?
Aha. Baada ya hicho kitendo kupita, nimekuambia hilo jambo aliwezi likaondoka isipokuwa Mungu aliondoshe.
Mungu mwenyewe tu.
Ikifika mwaka wa 1999 nikawa bado tumeendelea na kazi. Kazi tunafanya kila wakati. Na mambo mengineo ninapofikiria wakati mwingine waona mambo kitofauti. Na nikiona kitofauti ninafurahishwa na Mungu huyu. Hiyo ngeni yetu ilikuwa na Wakorino. Najua ukiona Mkorino hizo wakati ulikuwa unamwogopa sana, wa Kidhomo. Ni mtu ameheshimika sana. Nakwambia tuko nao, wamefunga kilemba. Tunafanya kazi pamoja.
Kilemba ya ujanja hii.
Nakwambia.
Yes.
Mimi ikafika sasa hiyo wakati umefika, mimi ndio mwenye kuweka bunduki. So silaha zote za kazi mimi ndio naweka.
Kwa nyumba unaziweka?
Naweka vizuri.
Aha, aha.
Ninajua vile naweka.
Aha.
Kwa hivyo katika harakati hiyo ikawa ni kama imeanza kutaka kujulikana.
Aha, aha.
Lakini haijaeleweka vizuri. Wakati huo nimeweka tu biashara tupuzi tu twa kufunikia.
Twa kufunika watu macho.
Wasije wakajua.
So even your neighbors could not suspect ya kwamba kuna vituko ambavyo unavifanya.
Hamna mtu angelijua.
Na huo wakati wote haujaolewa.
Nilikuja nikaolewa kati ile geni.
Na one of the
Ndio.
Mapenzi nayo.
Mapenzi na kazi pamoja jamani Kamiti. Nikaolewa na mmoja katika ile geni. Alikuwa anafanya kazi lile lile. Na kwa sababu tuko katika, unajua mara nyingi mtu anayefanya ile kazi uprefer kupata mtu wako ndani.
Yes.
Maana yake anajua kiapo yenye iko.
Mm-hmm.
Kwa hivyo si rahisi huyu mtu akamuusa.
Yeah.
Na si rahisi huyu kama ni mwanadada amemuoa akaanza kuyasema nje.
Mm-hmm.
Na isitoshe hata jambo ambalo unishangaza, mimi maisha yangu nilikuwa sijawahi penda kukaa na wanawake. Maisha yangu ilikuwa ya kupenda kukaa na wanaume.
So imeanza ni kama inajulikana na ni kama haijulikani huko tu hapo.
Sasa ikiwa inakaa hivyo, ikafika muda si muda, mara ikawa hiyo wakati flying squad ya Pangani siku moja ikawa inapita kila mara. Na unajua ikipita ilikuanga na ile zile magari zao 504, BMW, unaona vile hao wazee wakiwa na makabuti zile mrefu jamani. Wanatembeanga hivyo na kutazamia kwa dirisha.
Yeah.
Sasa ikapatikana wakiwa wenzangu walikuwa bado wamejiandaa kwenda kazi, lakini nilikuwa sijawapa zile silaha za kazi. Ilikuwa majioni. Hiyo ndio ile wakati ambapo nami nilikamatwa.
Oh my God, now.
Nikakamatwa peke yangu.
Allow us plus the viewer tupate part 2 next week.
Ndio.
This is a very inspirational story, very shocking, very, inashtua mtu mpaka naona ni kama tulikuwa na wewe wakati huo mpaka nilianza kuogopa.
Yes. Yes. Usiniongope jamani.
But also the hand of God, vile ambavyo that transformation came about. Na kwamba leo wewe mtumishi wa Mungu unahubiri injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna mwingine ambaye angefanya kazi hiyo kama si Mungu mwenyewe. So allow us kindly ya kwamba next week we'll be here for part 2, tujue utakamatwa ukiwa umelala, utakamatwa ukitoka bafu, utakamatwa ukiwa nje, ama utakamatwa ukiwa wapi. Mpenzi mtazamaji, can we even like believe it?
Vituko vya kila aina. Shetani akitaka kuangamiza na hatma yako, anakuwekea tu vitu tu vitu, unaendelea kuingia kwa shimo kwa shimo kwa shimo. But good news, it is never too late. The moment you realize ya kwamba whatever it is that you are doing, you're not supposed to be doing it, and you are like, now kutoka hapa na leo maisha yangu kwake Yesu Kristo. Let me tell you, he loves you. He's the only friend who sticks closer than your brother. Kamete is my name. Hadi next week, God willing, for part 2 na Pastor Rebecah Ndinda. Whew. Bye. Kwa Kikamba ni kwaheri. You don't even know.
I don't know.
Haya.
Kweli.
Bye ni.
Wow, that is nice.